Moja kati ya mchezo wa NBC Premier League ni pamoja na ule mchezo ambao ulipigwa jioni ya tarehe 2 Februari mwaka 2024. Nazungumzia ule mchezo ambao umekutanisha timu ya Dar es Salaam Young Africans, klabu ya wananchi kutoka pale Jangwani Kariakoo jijini Dar es Salaam. Nazungumzia klabu ya Yanga ambayo ilicheza dhidi ya klabu ya Kagera Sukari, Kagera Sugar kutoka pale mkoani Kagera. Mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera katika mji wa Bukoba. Ni mchezo ambao umemalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Nazungumzia bila kwa bila kati ya klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Kagera Sukari. Mchezo ambao umepigwa dakika 90 na umetamatika kwa suluhu ya bila kufungana. Ni mchezo ambao umepigwa jioni ya tarehe 2 Februari 2024. Mara baada ya mchezo huo kutamatika, msimamo wa ligi kuu Tanzania bara umekuwa kama ifuatavyo. Mpaka sasa hivi klabu ambayo inaongoza katika msimamo huo ni klabu ya Azam FC ambayo ina jumla ya points 31, ikiwa mbele dhidi ya klabu ya Young Africans ambayo yenyewe pia ina point 31, lakini pia wamecheza michezo 12, lakini klabu ya Azam yenyewe wamecheza michezo 13. Klabu ambayo inashikilia nafasi ya tatu ni Simba Sports Club ambayo imecheza michezo 10 na ina jumla ya points 23, lakini inafuatiwa na klabu ya KMC ambao wenyewe wamecheza michezo 14 na wana jumla ya points 21. Lakini nafasi ya tano ni Singida Big Stars ambao wana jumla ya point 14 na wamecheza michezo 20. Mpaka hapo utaona kwamba mara baada ya Young Africans kudraw katika mechi ambayo imechezwa tarehe 2 Februari, wameendelea kuwa nafasi ya pili. Wamekuwa nyuma dhidi ya klabu ya Azam FC ambao wenyewe wana jumla pointi 31, wanaongoza kwa magoli ambao wenyewe wana jumla michezo 20 na wana jumla michezo 13, lakini wana magoli 35 mpaka hivi sasa, lakini wamecheza michezo 13, lakini Yanga wenyewe wana michezo 12 na jumla magoli 31. Lakini kwenye upande wa points wanalingana. Unaweza kuona kwamba Kagera Sugar wamekuwa imara siku ya tarehe 2 na wameweza kudraw mchezo wao na kuwafanya pia kuwalazimisha Young Africans kuwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hapa nchini kwetu Tanzania. Tuambie maoni yako ni nini kufuatia msimamo huu wa ligi kuu? Je, unaona Young Africans kuongoza ligi hii au wataendelea kuwa nafasi ya pili? Au Simba pia Sports Club unaona wakiwa nafasi gani katika ligi kuu hii ya Tanzania bara kwa mwaka huu 2023 2024? Mimi ni Mausha Prasta na hizi ni update za michezo kupitia hapa VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kukutana na taarifa nyingi za kimichezo. Bye bye.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.